Yesu asifiwe sana. Ndio maana nafundisha kichwa cha somo kukulia wokovu, kwa sababu sisi wote tunaweza kuokoka, ila sio wote tunaweza kudumu kwenye wokovu. Sawa sawa. Sisi wote tunaweza kukiri kwa vinywa vyetu, tunaweza kuamini kwa mioyo yetu, lakini baada ya muda fulani tukakuta mwingine anaendelea mbele, mwingine amesimama, mwingine anarudi nyuma. Kwa hapa katikati panahusisha kujifunza, tupate ufahamu, tupate maarifa, tupate kumjua Mungu vizuri. Kwa hiyo tukizungumza kuokoka, tunazungumza kumkiri Yesu, tunazungumza kumwamini. Kwa hiyo hata kama mtu amezaliwa kanisani, amelelewa kanisani, amekulia kanisani, haitoi tafsiri kwamba huyu mtu ameokoka kama hajawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chake kwamba ni Bwana. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya huku kukiri tunakokusemea Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na vile ambavyo mtu anaweza akawa anafanya maombi kwa jina la Yesu. Ngoja niweke mfano mrahisi. Sisi hapa ni Watanzania. Tunaweza tukatoka hapa tukaenda Malawi. Mimi naweza nikatoka nikaenda Malawi. Nikifika Malawi nikaanza kusema mimi ni Malawi. Sawa? Haitoi tafsiri kama mimi ni Malawi. Ili niwe Malawi ni lazima nifike kwenye mamlaka husika ambayo imeidhinishwa na nchi ya Malawi kupokea watu ambao sio wa Malawi na kuwabadilisha wawe wa Malawi. Yaani hautoki Uganda unafika Tanzania unajitangaza na wewe ni Mtanzania. Ukikamatwa uko Iwindi unakamatwa kama mhamiaji haramu na unashtakiwa kama mhamiaji haramu. Lakini ulikuwa unasema mimi ni Mtanzania na unaishi wapi? Tanzania. Natoa mfano huu nikupe urahisi wa kuona kwamba wewe kuwa kanisani, wewe kusali, wewe kuwa kiongozi kanisani haitoi tafsiri kwamba wewe umeokoka. Kwamba umekuwa mchungaji, umekuwa mzee wa kanisa, umekuwa shemasi, umeaminiwa sana kanisani unakosali, haitoi tafsiri kwamba sasa umeokoka. Na wewe unaenda kwenye maombi unafunga na kusali, haitoi tafsiri kwamba umeokoka. Si kweli? Ukitaka kuwa raia wa Tanzania, kuna idara Tanzania inaitwa idara ya uhamiaji. Sawa sawa. Idara ya uhamiaji Tanzania, ukifika hapo unaomba uraia wa kuwa Mtanzania. Ukiomba uraia wa kuwa Mtanzania, wale watu wana kitu wanakifanya, wanachukua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanakwambia shika hii katiba. Ukishika hii katiba mkononi mwako, yule mwenye mamlaka kisheria kwa mujibu wa katiba ya Tanzania anakuapisha kwamba kuanzia leo nitafuata taratibu na kanuni za hii nchi sawasawa na vile zilivyoandikwa kwenye hii katiba. Siku nikivunja niko tayari kushtakiwa sawasawa na taratibu na kanuni za Tanzania. Baada ya hapo unatangazwa rasmi kwamba sasa wewe ni Mtanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Hicho kinachofanyika huko Tanzania, huko duniani, kinafanyika pia katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Ndio maana tafsiri ya pili ya kuokoka au wokovu ni kusema maneno ambayo yanakusababisha urudi kwenye asili yako. Narudia, kuokoka maana yake ni nini? Hii ni maana ya pili. Kuokoka maana yake ni kusema maneno kwa kinywa chako huku ukiwa unaamini moyoni mwako. Baada ya kuyasema haya maneno unarudi katika asili yako. Wokovu ni neno la Kiswahili. Kwa Kiingereza wokovu unaitwa salvation. Kwa Kiingereza salvation. Kwa Kigiriki inaitwa salvage. Salvage. Sawa? Salvage maana yake ni nini? Salvage ndio hii maana ninayokuambia, kusema maneno ambayo yanakusababisha urudi kwenye asili yako. Kwa hiyo hapo sasa inatupa nafasi ya kujifunza asili yetu sisi ni nini? Asili yangu mimi ni wapi? Asili yako wewe ni wapi? Asili yetu sisi ni kumcha Mungu. Asili yetu sisi ni kumwishia nani? Mungu. Asili yetu sisi ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Lakini hapa katikati ya safari kuna vitu vikatokea ambavyo vilipelekea nikatoka kwenye asili yangu. Kuna kitu katikati kilitokea, nikahama, nikaacha kumcha Mungu. Nikatoka kwenye asili yangu ya kumcha Mungu. Kama nilitoka kwenye asili yangu ya kumcha Mungu, sasa nataka kurejea. Ni kwa namna gani naweza kurejea? Kwa kukiri kwa kinywa changu na kuamini kwa moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya tatu ya wokovu, wokovu maana yake ni kuzaliwa mara ya pili. Wokovu maana yake ni kuzaliwa mara ya pili. Nisaidie kusoma Yohana Mtakatifu Sura ya 3 mstari wa kwanza. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi uzima milele. Sawa. Mstari unaofuata, Nikodemo akamuuliza Yesu, je, nawezaje kurudi katika tumbo la mama yangu nizaliwe tena nikiwa mtu mzima? Yesu akamjibu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Sawa. Kwa kuna kuzaliwa kwa namna mbili, kuna kuzaliwa kwa jinsi ya mwili, alafu kuna kuzaliwa kwa jinsi ya roho. Ulizaliwa na baba na mama kwa jinsi ya mwili, unazaliwa katika roho pale unapomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa Yesu Kristo akawa anafundisha, anasema, anamwambia Nikodemo, anamwambia usipookoka, usipozaliwa mara ya pili, huwezi kurithi uzima milele. Usiposema maneno ambayo yanakurudisha kwenye asili yako, maanake utabaki kwenye asili ya zamani, utabaki kwenye asili ya kutomcha Mungu, na wasiomcha Mungu hawawezi kurithi uzima milele. Na nataka nikusaidie wakati naweka utangulizi upate tafsiri nzuri ya kujifunza. Kuna watu wana matendo mazuri, kuna watu ni wastaarabu. Hata wewe mwenyewe ukimuona unasema huyu jamaa atakuwa mtakatifu, anasaidia watu huko mitaani. Ukimtukana hakujibu, ananyamaza kimya tu, anakaa na watu kwa amani, ni wastaarabu. Wako watu wastaarabu. Mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja nimeenda Japan, anasema Japan vituo vya polisi hamna watu wa mahabusu hamna. Anasema vituo vya polisi ni mahali pa kwenda kuuliza kama umepotea. Kama hujui mahali pa kwenda, sehemu sahihi ya kuuliza ukiwa Japan ni kwenda kituo cha polisi, na ukifika hapo hukuti mahabusu mle ndani. Kuna matendo ambayo tunapambana nayo sisi huku Tanzania. Kuna nchi ukienda hawafanyaji, sio kama hawajaokoka, hawafanyaji. Yaani mtu huku duniani, huku Tanzania, akiacha kuzini, akiacha kusema uongo, akaacha kuiba, anahisi ameokoka. Kuna watu huko duniani wapo hawazini, hawaibi na hawajaokoka bado, ni wastaarabu tu wale watu. Kuna watu wanatenda matendo mazuri kukuzidi wewe uliye kanisani, lakini haitoi tafsiri kama wameokoka. Ndio maana sasa Nikodemo anapomwendea Yesu, Yesu anamjibu anasema, usipookoka hauwezi kurithi uzima wa milele. Nikodemo alikuwa mwalimu wa sheria, si kama alikuwa mjui Mungu, alikuwa ni mwalimu wa sheria. Wale watu ambao walikuwa wanaisoma Torati ya Musa na kuitafsiri Torati ya Musa kanisani. Mmoja wapo alikuwa anaitwa Nikodemo. Lakini Yesu anamwambia Nikodemo, pamoja na kwamba wewe ni mwalimu wa sheria, usipookoka hauwezi kurithi uzima wa milele. Kwa unaona tunao watu ambao wanazaliwa kanisani, wanalelewa kanisani, wanakulia kanisani, baada ya muda fulani wanahisi na wao pia wameokoka, kumbe hajaokoka bado. Na anashawishika zaidi kwamba ameokoka kwa sababu sio mzinzi, sio msengenyaji, sio muongo. Hayo ni matendo tu ya kawaida. Yesu asifiwe. Hiyo inafananishwa na wewe kutembea Tanzania ukaanza kujisema na mimi ni Mtanzania, lakini hujawahi kuhalalishwa kuwa Mtanzania. Kwa kuokoka maana yake ya tatu ni kuzaliwa mara ya pili. Tunaposema tumeokoka, maana yake sasa namba tatu, tumezaliwa mara ya pili. Lakini tulizaliwa kwa jinsi ya mwili, sasa tunazaliwa kwa jinsi ya roho. Tukizaliwa kwa jinsi ya roho, sasa Biblia inasema kitu kizuri, inasema sasa mambo ya zamani yamepita, sasa yamekuwa. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17.